Ukeketaji wa wanawake ulipigwa marufuku nchini Gambia mnamo mwaka 2015. Ikawa ni ushindi kwa wanawake na wasichana. Lakini utamaduni huo unaohusisha kukeketa au kunyofoa kabisa sehemu husika ya mwanamke ungalipo licha ya athari za kimwili, kisaikolojia na kihisia.
I am a survivor. I still
Mimi ni mwathiriwa, ningali ninakumbuka baadhi ya mambo niliyofanyiwa nilipokuwa msichana mdogo. Hata mazungumzo haya yanatatiza sana.
Takriban mwanamke mmoja kati ya wanne nchini Gambia huripoti kukabiliwa na madhila ya ukeketaji, na zaidi ya asilimia 80 ya wasichana wa kati ya miaka 10 na 19 walikeketwa kabla ya kufika miaka 5. Sasa Bunge la Taifa linatafakari kuondoa marufuku hiyo kwa misingi ya kidini na kitamaduni. Baadhi wanahoji kuwa utamaduni wa Kiislamu, lakini si maimamu wote wanakubali.
Some are trying to justify it, saying it's a religious practice, which is not true.
Wengine wanautetea kwa kusema ni kitendo cha kidini, jambo ambalo si kweli, halina uhusiano wowote na dini, kwa sababu halizidishi wala kupunguza Uislamu wako.
To do with religion, because it never increase your Islamity, never decrease your Islamity. As a Muslim, you are a Muslim. It is harmful, that is well recognized by all international organizations, by medical doctors.
Kama Muislamu, nasalia kuwa Muislamu. Ina athari zinazotambuliwa na mashirika na madaktari. Hilo limethibitishwa bila tashwishi yoyote.
It has been proven beyond all doubt. And anything harmful to a human being cannot be accepted Islamically and cannot be tolerated and should not be tolerated.
Na chochote chenye madhara kwa binadamu hakiwezi kuruhusiwa Kiislamu na hakipaswi kukubaliwa.
Fatima Jairu anaamini marufuku hiyo itadumu, lakini kazi yake ya kuhamasisha kwamba ukeketaji haukubaliki itaendelea mighairi ya kile sheria itasema.